Alhamdulillahi rabbil alamin. Nikianza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na nikimtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye anatueleza katika maneno yake matukufu katika hadithi aliyopokea Abu Huraira, radhi Mwenyezi Mungu sio juu lake, maneno yenye ufasaha. Dr. Muhammad sallallahu alayhi wasallam anazilea nafsi, anaziunganisha nafsi baina ya mtu na Mola wake. Anatuambia maneno yenye ufasaha mkubwa ambayo nitakuja kuyafasiri. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunkahu almar'atu bi arba'i. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa tafsiri iliyozoeleka, mwanamke huolewa kwa sifa nne. Tafsiri haraka haraka. Lakini tukenda katika tafsiri sahihi, maneno yanayokuja kwa ufasaha mzuri, wanaume wengi huwaoa wanawake kupitia sifa nne. Tafsiri sahihi, wengi katika wanaume huwaoa wanawake kupitia sifa hizi nne au mambo haya manne. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wengi katika watu wanatizama uzuri wa mwanamke. Mtu anamtazama mwanamke ni mzuri, nataka niwakubalishe watu kwamba nimeingiza chuma kikali ndani, anaoa yule mwanamke. Haya ni katika aina ya kwanza. Aina ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuna mtu anaoa, anaona yeye hajulikani mjini, akioa kwenye ile familia atapata jina, atajulikana. Anaoa kwenye ile familia kwa sababu ya nasaba ile familia, ni watu wenye kujulikana, ni familia inayofahamika mjini. Mtu akioa pale naye anapata jina mjini. Kwa sababu gani? Kaingia kwenye familia kubwa. Kule kwetu tunasema ni katika zile familia za Wabwana wa Masanzi, au sio Sheikh Hussein?
Naam.
Naam.
Baba Diamond.
Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watu wengine huoa nini katika kutizama mwanamke yule ana pesa, familia yake ina pesa, nikioa pale na mimi nitaneemeka, nitaitwa bosi, nitainua familia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuna wengine na wao wanaoa kwa kutazama dini. Mtume akasema ikiwa utaoa kwa kutazama dini, basi mkono wako utabarikiwa. Na hapa ndipo nataka kutia nukta. Watu wengi sana leo tumetizama mambo matatu. Suala zima la dini watu tuliliweka pembeni. Tukisema dini, si mwanamke amemaliza majamiati, maekole sekondari ya Kiislamu, kwamba heti huyu ndio kaibeba dini, kwa sababu wako ambao wamesoma maekole islamike ya masomo ya dini, wamebeba dini kichwani, lakini hawana dini. Na kuna wale ambao hawakusoma dini lakini wana dini. Ni watu gani? Ni wale ambao kumwambia Allah kasema, Mtume kasema, anaacha na anatekeleza. Madhara ya kuoa mwanamke asiokuwa na dini: unatoka kazini, unafika nyumbani hakupika. Mbona haujapika? Sikuolewa kuja kuteseka hapa. Madhara ya kwanza, sikuolewa kwa kuja kuteseka mwenye nyumba. Madhara ya pili, hata kuheshimu wewe na hata uheshimu familia yako. Madhara ya tatu, hata muheshimu Allah na Mtume. Ukimwambia Allah akasema, kwambia dini peleka msikitini. Madhara ya kuchagua wanawake wasiokuwa na dini. Mwanamke leo, na hasa sisi ambao tuko manchi ya nje kama hapa, tayari mko sehemu kama vile hii, anakunyanyasa. Baadaye ukimwambia qala Allah, anakwambia tuko Ulaya. Na kuna wakati mwingine anakwambia kuwa mwenyewe ni bora kuliko kuwa na mume. Fahamu sehemu. Kwani wewe nazungumza waqiia, mambo ambayo tumo ndani yake. Nakwambia kuwa mwenyewe ni bora kuliko kuwa na mtu mwanaume au mume. Leo watu wanaume tunaishi kwenye masala ambayo tunakanyagwa, hali ya kuwa sheria ya Uislamu inatuambia sisi ndio tutawale nyumba. Mwanamke kama vile huyu ukimuoa utafaidika nini ndani ya kizazi chako? Na kizazi kitakuja feki feki tu. Hii nasaha kama wakina dada wananisikia, nataka niwaelekee, waambie huko inawatumia wenyewe huko, waambie inawatumia huko. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwanamume ni moja mwa sababu, mume sio mwanamume, ni moja mwa sababu ya mwanamke kuipata pepo. Dalili ya hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha sallat imra'at khamsaha, mwanamke akisali sala zake tano za faradhi zisizokuwa za ujanja ujanja, za kiilmu, wasamat shahraha, akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani wa ilmu, wa ata'at zawjaha, na akamtii mumewe, na akamtii mumewe. Kumtii mume ni katika yale masala mazima yote ambayo yanataallaq baina ya mke na mume, ndani na nje. Ta'at zawjaha, ukamtii mume wako katika masala mazima ya kheri, ya shari mkaweka pembeni. Jambo lingine Mtume akasema wahafidhat farjaha, na akaihifadhi tupu yake, akajihifadhi utu wake. Na hili jambo ambalo linasikitisha katika jamii, wanaume wengi walikuwa wazinzi, wanawake wengi wamekuwa wazinzi. Leo fashion, watoto wanawake wengi wanatoka nje ya ndoa zao. Wanaume ndio tusisemi, wanaume ndio tusisemi. Hili ni jambo la aibu. Unamvua mke wako heshima kwa wale ambao unaenda nao nje, unamvua mume wako heshima kwa wale ambao unaoenda nao nje. Jambo la kusikitisha, wanawake kugongesha nje, wanaume kugonga nje ya ndoa zao. Maiti katika sheria ya Uislamu ni maiti zilizokuwa hai. Subhanallah. Mtume anasema mwanamke akajihifadhi kwenye ndoa yake, huyu aliyejihifadhi, Mtume anasema ataambiwa siku ya Kiyama, chagua mlango wa pepo ambao unaotaka uweze kuingia. Chagua mlango wa pepo, ima iwe ni Firdaus, ataikaa na mitume na mashuhada, au mlango wa pepo anaoutaka. Mtume anasema ataambiwa na Allah, chagua mlango wa pepo unaoutaka ili uweze kuingia. Masala gani? Kumtii tu mume wako, kasali sala zako tano, kamtii mume wako na ukajihifadhi. Haya masala yanakupa pepo kwa urahisi. Sisi wanaume ni nini? Ni kuwatekelezea yale ambayo ni mahitaji yao ya ndani na ya nje, yale ambayo aliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Pepo ya Allah tumeipata. Baada ya haya tuseme nini, ndugu zangu wa Kiislamu? Huu ndio Uislamu, dini naqiyu, dini iliyokuwa safi, imetakasika. Baada ya haya tuseme nini? Tena tumeshaoa, tuko na nusu ya ndoa, nusu ya dini. Kama wenye kusema wanasema kuoa ni nusu ya dini. Dini nyingine ambayo nusu yake inabaki ni nini? Kuswali, kuhiji, kufunga. Na nyingine. Nisikuchosheni sawa na muda. Nitamuomba tu Allah subhanahu wa ta'ala aibariki ndoa hii, na wale ambao hawajaoa Mungu awajalie waweze kuoa. Wale ambao tayari tuko kwenye ndoa, Mungu aifungue baraka na kheri katika ndoa zetu, ajalie mapenzi na mawadda katika ndoa, aweze kutudumisha mpaka pale ambapo roho zetu zitakapoachana na viwiliwili. Ee Mwenyezi Mungu, tufungulie riziki za halali na utuepushe na haramu, tujalie vizazi vyema, tuepushe na kila shari, balaa, misukosuko za hizi nchi ambazo tumo ndani yake, tujalie kheri na baraka za nchi ambazo tumo ndani yake. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutawalia mambo, tunakulilia usiku na mchana, nia zetu unaziona ya Rabbal Alamina. Tufishe ala kwa tuko Waislamu wazuri, tufishe ala kwa tunatamka kalima tauhid, na utujalie mwisho mwema, tuingie katika pepo yako ya milele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.